Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo na burudani. Kubwa zaidi ni mchezo mkubwa wa leo, Yanga dhidi ya Azam, mchezo ambao umetikisa katika mitandao ya kijamii baada ya Yanga kuibuka na ushindi mnono wa goli 3-2, magoli matatu yote yakifungwa na Stephane Aziz Ki, huku magoli mawili ya Azam, goli la kwanza likifungwa na Gibril Sillah na goli la pili likifungwa na Prince Nkombolele Dube kwa mkwaju wa penalty. Jemedari Saidi yeye haishiwi maneno, yeye amechukizwa na golikipa wa Azam baada ya kukosa ule mkwaju wa Aziz Ki ambao umeingia ndani ya kamba na kusawazisha Yanga goli la pili na matokeo kuwa 2-2. Jemedari yeye ameandika hivi: siku hizi hakunaga stori za magolikipa kupigwa wanapofungisha kama zamani. Siku hizi ukifungisha watu wanakupetipeti, wanakuambia sio mbaya. Imagine kipa huyu angekuwa anatokea Kazula mimba, kesho angebebeshwa begi kwamba ni mjasiriamali. Olo ni olo, timu ya mzee Saidi Kazumari Mtipa imechukua mwali wake, wamepasha kiporo chao, maisha yanaendelea. Alafu amefungwa Azam, wanaumia wengine. Hii nchi tamu sana. Hivi kocha wa Stars alisemaje kuhusu hawa wanaoitwa makipa vile? Huyo ni Bini Kazumari alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, Yanga ikibuka na ushindi wa goli 3-2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo, usisahau kusubscribe katika channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.